Kwanza mimi nashukuru sana wajukuu zangu, na sio nyinyi tu, wajukuu zangu wote. Umeona?
Asante mzee wangu.
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu niko hai, nimeamka salama. Umeona, nimefika hapa station. Najua mmeniita, mnataka kuona tathmini. Mimi naitwa Mohamed bin Salum Chembela, au ukipenda niite mzee wa kibuyu cha Yanga Mwandege.
Sasa mzee wa Kibuyu, nimeomba kuna kurujuani hapa, kuna mtu mmoja akaniambia kuna kurujuani hapa.
Anaitwa nani?
Kuna mzee inaonekana mzee Masato akasema ana kipande cha kurujuani cha mzee Magoma.
Akipata wapi? Wale wadhaifu.
Wale Simba wadhaifu.
Kwa sababu mtu dhaifu wewe utamjua tu. Umeona, sisi tuna akili ya duniani. Wale yale sasa hivi wanahangaika na Kagoma.
Nyinyi Yanga.
Kagoma, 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 Kagoma.
Mzee Magoma.
Si ndio huyo mzee Kagoma? Mzee anaupata wapi yule? Mimi anipate kwa umri. Haki ya Mungu anipate kwa umri.
Yule dogo janja tu.
Anipate kwa umri mimi.
Ila unamfahamu.
Kumfahamu namfahamu si Kagoma, wewe umfahamu?
Namfahamu.
Wewe mwandishi wa habari umjui Kagoma?
Sasa kuna wazee ambao walikuwa wanamkataa mzee Kagoma.
Umfahamu vipi sasa?
Kumfahamu kama mwanachama wa klabu ya Yanga.
Yule alikuwa mwanachama, lakini mwanachama wake umekufa.
Kwa sasa hizi hamumfahamu.
Ana miaka 4 hajalipa ada, wanachama hao unaupata wapi? Hebu niambie wewe kwanza.
Kwa yale
Yeye kwa ncha yake ya ulimi ametamka ana muda wa miaka 4 hajalipa ada. Wanachama huo unatoka wapi? Isiwe Yanga, isiwe Simba, isiwe CCM, isiwe Chadema, LP, sijui nini sijui nini. Ukiwa umefeli hapo umefeli. Sasa yule wanachama anatoka wapi?
Kwa
Alikuwa
sasa katika mazungumzo yake hiyo ya pindo ya ulimi alipata kusema kwamba hajalipia miaka 4 kwa sababu haridhishwi na hii katiba hii, kwa hayuko tayari kulipia ada kwa katiba hii.
kwa ncha yake ya ulimi, siku tukubaliana kutaka kwamba tunabadilisha katiba, yeye alikuwepo na alikubali. Kwa ncha yake ya ulimi anasema nilikubali.
Aliweka mkono akubali kabisa.
Alikubali, kasema ukifanya fuata clip yake ile clip yake. Alikubali. Anachodai kwa nini katiba ilivyotengenezwa hakurudishiwa klabuni na nini kwenye matawi, lakini alikubali.
Na hiyo hoja nayo, lakini hiyo hoja unaionaje yeye? Ya kwamba kwa nini hakurudishwa kwenye matawi sasa, ambao yeye kama mwanachama au shabiki wakati huo aliona ni haki yake.
Hivi
Ana hoja hapo?
yeye peke yake, si ndio? Yeye peke yake, hao wengine
Kwa yeye peke yake ana hoja hapo?
Magoma sisi tushamzoea.
Mnamfahamu.
Kwanza tushamfahamu, tumeshamzoea, sio mara ya kwanza kuanzisha barabara kama lile.
Hii sio mara ya kwanza.
Toka bado yuko kijana yule, mambo yake ndo yale yale. Mpaka sasa hivi anazeeka, ndo anazeeka na akili kabisa.
Oh.
Umeona, kwa sababu angekuwa afadhali kazeeka akili yake inavaa sawa, lakini yule anazeeka na akili.
Kwa hiyo kumbe mzee tangu kijana alikuwa ni mambo yake ni hayo migoma migoma.
Wewe hujajua kesi ngapi alizianzishia?
Mimi mgeni mzee wangu.
Karibuni 3.
Anaishtaki Yanga hivi hivi.
Kitenge sikamuuliza, wewe imekuwaje? Mbona kila mara wewe unaonekana wewe tu, kila mara unaonekana wewe vipi? Oh, mimi naomba serikali inipe ulinzi. Ulinzi wa nini unautaka wewe? Kwa nini ukuomba hapo mwanzo? Ulinzi unautaka wa nini?
Anaona mmekuwa wakali.
Lazima mtu awe mkali kwenye mali zake eti. Yeye anasema mali yake. Yeye kadi yake inazungumza kwamba mwaka 1970 ndo kadi yake kapata. Yanga amezaliwa mwaka 1935. Timu yake kaipata wapi?
Kwa
Atuambie hiyo, yeye anadai timu yake kaipata wapi?
Yanga sio timu yake.
Sio timu yake.
Haimiliki.
Sasa we uoni? 70 ana kadi yeye. 35 ndo ka nini cha nini Yanga imeanza, imezaliwa.
Klabu imezaliwa.
Haya, kama imezaliwa wakati yeye alikuwa na umri wa miaka mingapi? Anasema yeye timu yake au ya babake. Mimi nasema hivi, sasa hivi ngoja nikwambie, sasa hivi Dar es Salaam Young Africa hakuna watu.
Sema baba. Niambie mzee wangu. Hakuna watu.
Pale Mangala alitoka na baibui ujue. Lakini sasa hivi watu hakuna.
Moto ulikuwa unataka mumchome mumwashe moto.
Katoka na baibui anapiga kono kama mtoto wa kike, jamani hodi.
Ndio nusura yake. Aga.
Umeona hiyo? Watu wamekaa wanamsubiri. Lakini sasa hivi hakuna watu, hakuna.
Nakumbuka mlimuondoa kifuko nyinyi.
Wacha kifukwe. Yule kifuko sikaondolewa hivi tu. Mtu kavalishwa baibui pale.
Ndio pona yake.
Story hiyo ipo na huyo ndo mwenye Yanga sasa. Mangala Tabu. Itakuwa huyu nini kini Kagoma bwana, Kagoma nini bwana, takataka tu yule.
Kwa hiyo Yanga sasa hakuna watu wale majasiri kama zamani.
Hakuna, hakuna.
Zama zenu ulikuwa ni mtihani.
Hakuna, mimi nakwambia hakuna.
Magoma alikuwa toboi. Hata kama kurujuani isingemsaidia.
Hakuna. Na kwa kujuana atakuwa naye yule bwana. Wewe Korani unaijua?
Kwa pindo yake ya ulimi amesema.
Korani wewe unaijua? Hajasoma, anisomee mimi sasa. Mimi namwambia yule mtoto mdogo na hana mpango wote. Sasa anisomee mimi hiyo kurujuani. Aone.
Yeye anasoma Qur'ani, mimi mzee wa kibuyu. Asome tuone. Alafu sisi tumfanyie, alafu hiyo Qur'ani turudie sisi. Hakuna lolote bwana, anatisha tu.
Mnaweza mkamfanyia yule.
Anatisha tu.
Mnaweza mkamfunga kama pipi yule.
Yule anatisha tu.
Anatishia watu, si ndio?
Na anatishia watoto wadogo.
Na nyinyi hamjaamua kufanya.
Watu wazima wamekaa kimya.
Na nyinyi hamjaamua kufanya, si ndio?
Ndio nakwambia watu wazima wamekaa kimya.
Mmenyamaza.
Wanamsikiliza tu.
Mnamwangalia tu.
Usijitambe kwenye watu wa mimi kwa mfano kama hapa, usijitambe kwenye watu. Oh, mimi naweza kupigana, mimi naweza kupigana. Hujui hapa kuna watoto wadogo wanaweza kukupiga ukaadhirika. Qur'ani yeye Qur'ani kaijulia wapi? We tembea, tembea hii Dar es Salaam.
Yote.
Alafu uliza kina Chembela Qur'ani wako vipi? Bila kukuficha.
Taarifa.
Wewe tembea hapa Dar es Salaam, alafu uliza Qur'ani kwa kina Chembela iko vipi? Yule ana Qur'ani bana.
Atuibie.
Qur'ani anaitoa wapi? Anawatisha watu.
Amaki nimeona mpaka akasema watu kabisa, anasema yule bwana ni Ali Simba. Mimi nikashtuka hapa, anamuita msemaji Ali Simba.
Nakwambiaje yule kabaki.
Na mimi namjua Ali Yanga yule.
Unajua, sikiza nikwambie.
Ali Kamwe.
Simba vichwa vyao havifanyi kazi.
Simba.
Mimi nakwambia.
Niambie mzee wangu.
Wewe inawezekana yule Kagoma tumemweka sisi yule afanye vile. Watu wapotee. Nakwambia.
Kwa machejo ya Yanga yale.
Kwani inashindikana?
Yanga kweli taifa kubwa.
Simba si hawana akili?
Wanaingia kwenye mtego.
Sasa hivi wanakwambia tunataka kutengeneza sufuria na Kagoma, tengenezeni. Oh, Kagoma Kagoma, haya fanyeni. Umeona? Lakini siku ya siku, siku ya siku tutaka kuona wale watoto wanaosema wamesajili mabale au bado.
Kwa hiyo ni mpango wenu mkabambe kabisa watu wa Yanga. Wao wana mabarobaro, wamesajili mabarobaro wengi.
Hao watoto hao wanawaficha. Si wako jandoni huko wanawaficha?
Acha we.
Hawaoni mama zao wala nini.
Leo.
Kwa hiyo hiyo siku ya siku tunataka tuwajue kama wale bare au nini. Waulize wale jamaa wa Jerumani wale, Yanga vipi?
Wajerumani Augsburg.
Waulize Yanga vipi?
Sasa mzee wangu.
Watu wanajiuliza hii timu iko nchi gani?
Yanga hiyo. Wazungu wanaomba jezi, wazungu wanaomba jezi kwa Yanga, tumeona kwa mara ya kwanza.
Kwani wewe unasemaje? Wewe kwani wewe unaonaje hiyo? Wewe mwenyewe umeuangalia ule mpira umeonaje?
Boli kubwa imepigwa, Max Nzengeli kama Mbappe.
Dakika za mwisho walikuwa wanaomba mpira uishe wale jamaa wasiazilike.
Mzee Masatu kasema kuna mtu alipigwa chenga huko wa Yanga anaumwa.
Wewe wacha kupigwa chenga mtu mmoja sio sababu.
Boka kaingia nyonga imechomoka.
Nisikilize nikwambie, kupigwa chenga mtu mmoja au watu wawili sio sababu. Simba walikuwa Simba pale walikuwa wanatafuna ndago pale. Na nani yule? Na sio nani yule mtoto alikuwa anawatafunisha ndago pale? Kisinda.
Alikuwa anapima umri.
Wanakwenda hivi wanatafuna ndago. Kina Mohamed Hussein wanatafuna ndago.
Wanatembea mikono miguu.
Hawakutafuna ndago uwanja wa Taifa pale.
Kwa hiyo wao na wao wanasema imekuwa hivyo hivyo huko.
Wewe nini bwana wewe unamfana? Ndio nakwambiaje?
Dickson Job katembea hapa Mbagala.
Sawa, Dickson Job katembea na Mohamed Hussein alifanyaje pale tena Mwafrika mwenzie?
Alitembea na yeye kabisa.
Wale watu si watu. Waulize Bayern Munich wanawajua wale.
Wanajua Augsburg ni nani?
Wewe unaongea na wale bwana, wao wanacheza na watoto wa shule huko, wanajificha, wanajifanya kwamba goli 5,
Goli 5.
Bwana,
goli ngapi? Kila siku nataka nikuenda kuhoji, nitakuja kila siku alfajiri hapa.
Hela anaweka tu mezani.
Kwenda kuhojiwa tu, sio hela, kuhojiwa.
Yeye
Yeye kaambiwa hela, unataka nini? Nataka maiki moja.
hata kama hiki moja. Bwana mzee, mnapiga mechi na timu nyingine pale Afrika Kusini, mechi ya pili. Vipi mambo unayoona itakuwa njema?
Mimi nasemaje? Kadiri ya timu itakayokuja pale, kama waliangalia mziki wa Yanga, basi watakuja wamevaa nguo zilizokamilika. Babu, sikiza nikwambie, kuna baadhi watu wa Simba, wale Simba sasa sio Simba hapa, manake hapa kuna Simba wale Simba Kisugu, oya oya wale.
Oya oya.
Kisugu akisema
Washangilia.
Kisugu akisema, lakini hawalijui walifanyalo. Yanga wako sawa babu, watu wa Simba wenyewe wanakuambia jamani, nyinyi mko sawa, tuache unazi, mko sawa.
Yanga imetimia.
Isipokuwa barabara la Yanga na Simba lazima liwepo, lakini Yanga imetimia. Na Yanga wamesajili watu sio kwa ajili ya ligi ya Tanzania,
Kwa ajili gani?
kimataifa tunataka tufike mbali.
Mechi kama Augsburg.
Kweli nakwambia tunataka tufike mbali.
Klabu bingwa barani Afrika kama mfika mbali.
Sisi haja yetu tufike, hata tusichukue kombe, lakini tufike nusu tu. Alafu watu watuone huko duniani huko.
Ili mje muwacheke. Ili mje muwacheke.
Watuone duniani tu, sio kuwacheka wao. Watuone duniani tu. Kwa sababu kuna mechi nne kuna timu nne zitacheza mabara ya Ulaya, na Yanga lazima akifika nusu finali lazima itakuwepo.
Kombe la dunia la vilabu unataka nanyi muwemo. Na ndio mpango wa Yanga.
Ndio mpango wa Yanga babu, kwa ajili ya kazi hiyo hiyo.
Chama, Dube, Baleke wamekuja kwa ajili kazi hiyo.
Alafu yule beki unamwonaje? Watu wanakwambiaje? Oh, kavunjika mguu, kavunjika noko.
Boka.
Yule mtu
Mtu
watu wanasema mmeuziwa trip, mmeuziwa gari ya mkaa bwana. Trip shamba trip gereza.
babu, si tuliamba tumeuziwa mwanamke hapa Joyce, lakini baadaye wao wenyewe wakawa na bana pua. Waziri wa maji yule.
Na wana Debora sasa.
Wao sasa hivi wana sister Deborah alikuwa mtangazaji wa Radio Tanzania. Nani anabisha?
Wanaye. Hamna nabii.
Deborah Mwenda alikuwa nani?
Assistance.
Muulize yule Mtitu. Wewe Mtitu wewe. Mtitu.
Hawezi kuja.
Hawezi kuja. Mtitu. Hawezi kusema.
Debora Mwenda?
Mtitu. Debora Mwenda alikuwa mtangazaji wa redio gani? Debora Mwenda. Mtangazaji wa timu gani? Ah, umesikia?
Kwa
Sasa wewe yule mtangazaji anaweza kuwazuia mafuadi wa Simba au ni wa Yanga?
wa Yanga haiwezekani.
Eh?
Kwa hiyo leo mechi ya kesho watu wavae nguo vizuri.
Wavae, haki ya Mungu wavae, sio masiara.
Galaxy zakaumia kesho.
Anaweza akaumia, kwa nini asiumie?
Kama Mjerumani kanusurika pale, huyu aweza mkalala mbele.
Kwa nini asifungwe? Na yeye mwenyewe kamuona yule na lazima atakuja katimia.
Na uwezo mnao. Kamuona Yanga.
Haki ya Mungu babu, nakwambia atakuja katimia. Mtu yoyote sasa hivi anakuja kucheza na Yanga lazima atakuja katimia.
Hofu.
Hofu si kinaonekana, hofu ya nini? Hofu mtu umjui, lakini umemwona.
Aziz Ki, Max, Dube, Baleke, Pacome.
Sisi tunawasubiri hao balehe zao hizo.
Tarehe 8 ndio unawasubiri wao.
Balehe zao.
Kwamba mna hakika mtatoboa.
Sisi na kufahamisha na kuambia tena.
Wao wanasema wampiga mtu tatu jana. Tatu kala mtu Mwarabu kapigwa tatu dakika 120.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Isike.
Kuna mwenzio mmoja nimwambia kama Simba watafika robo katika mashindano ya shirikisho, aje kuchukua red card hapa.
Jafe.
Red card unaijua?
Hapana sijui.
10,000.
Shuka la Masai. Robo, yani robo shirikisho.
Kama watafika shirikisho na timu yao hiyo. Hiyo timu yao hiyo.
Shirikisho klabu bingwa.
Shirikisho klabu bingwa acheze nani bwana yule mtoto mdogo yule kwa nafasi ya tatu?
Sasa inakuwaje shirikisho shindwa kwa robo finali Simba hii?
Afiki watu walikuwa kule hawezi kuwafunga.
Kuna viumbe kule.
Kaka usifanye masiara. Ndio maana wanawaficha balehe zao hizo kwa sababu hawako sawa.
Wydad yuko kule unajua. Hawaamini.
Si wewe waone kwenye hiyo sikukuu yao ya nini hiyo?
Ila nyinyi mnawaachia mwaya mwaya. Ya Simba Day tarehe 3, siku yao.
Siku zao za hiyo kwenye hizo siku zao hizo za Simba.
Siku ya Simba hiyo.
Umeona, tuone nani ni nani.
Tusubiri tuone. Nani ni nani? Nani si nani?
Lakini 100% nakwambia kipigo kwenye ile ngao ya hisani, tunataka ule ubao wa kusikia.